Sana kwa kufika hii muda. Imekuwa vizuri sana kuwapatia neno, na sasa tumefika katika awamu nyingine ambayo tunaenda kukula. Kutoka lakini kabla tufike kwa hiyo awamu ya maakuli, lazima kwanza tutoe sadaka ndio twende tukakule, kwa sababu tumepikiwa vizuri, tumechinjiwa. Lakini kabla tufike hapo, nimesikia mmepiga makofi sana. Mnakumbuka last Sunday vile tulisema? Kwa hivyo tulisema hakuna kutoa mashilingi kwa hii kanisa. So kama unajua uko na mashilingi kwa mfuko yako, ongea na huyo jirani yako akukopeshe, ndio usilete aibu katika kanisa yetu. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Haya basi, Bwana Shege, nipatie hiyo kitu, hiyo kisadakuri. Haya, asanti sana. Mlikuwa mmezoea kakitu kakuingiza. Tumeamua leo tunanunua sufuria. Hata mkicheka hiyo itakuwa vizuri, sababu sasa tutakuwa tunaona wenye wanatoa mashilingi. Sasa hiyo ndio mnafaa kupiga makofi.
Toa ndugu, toa dada.
Nyamazeni, nyamazeni. Kwaya, muache kiherehere. Tulisema leo hakuna wimbo wa sadaka. Tunataka kusikia wenye wataweka mashilingi huku, ndio ikitoa sauti tuwajue. Na leo ni mimi nashikilia kitu ya sadaka. Huyu madamu wenye anashikiliaga namwambiaga ashikilie, watu wanaweka mashilingi hawasemi. Na sasa kwa sababu ni mimi mnaweka kwa shida, sitaitikia muniweke kwa shida tena. Sasa ni mimi nitaishikilia leo. Haya, tuanzie hapa kwa wazee wa kanisa. Bwana Shege ametoa ngiri moja. Makofi. Haya, twende upande huu mwingine. Na umebeba pesa mingi, hii unarudisha kwa mfuko.
Hii ni ile ya last Sunday.
Oh.
Sikuwa nimemalizia 1,000.
Haya. Makofi. Haya.
Alafu hii 1,000 ni ya leo. Ni sawa.
Haya, kanisa mmeona example, tunataka watu kama hawa kwa kanisa yetu.
Asante.
Kwa kanisa yetu tunataka watu kama hawa. Haya, Kinuthia unaenda wapi? Kinuthia kwanza unapitia hapa, alafu unaenda nje. Haya, Kinuthia last Sunday alikula sana. Kinuthia tulikuwa tunamwangalia penye alikuwa ameketi. Kwa hivyo leo tuna expect Kinuthia nini umeweka huku? Kinuthia, mbona unaleta aibu kwa kanisa? Kinuthia ameongeza kobole. Hata haijafika ya noti. Kinuthia, ni nini mbaya na wewe?
Ni pesa hakuna, pastor.
Pesa hakuna nini? Hii ni nini unaleta? Ama shika uende nayo, shika.
Ni kung'ang'ana, pastor, ni kung'ang'ana, ni kung'ang'ana, pastor, acha tutumie.
Shika pesa yako. We, Bwana Shege, sasa Kinuthia, this Sunday hakuna chakula kwako. Leo utaenda hivyo. Chakula imepikiwa. Sasa huyu bwana mwenye ametoa 1500 na umetoa 15 bob. Wewe tulikuwa na wewe tukianzia hii kanisa hadi pale tumefika.
Ndio, pastor.
Na sasa wewe unaleta shilingi 15. Sasa shilingi 15 hii hata inaweza nunua chakula na unataka kukula leo, hata unasikia aibu.
Naweza andikwa kwa kitabu ya ndeni. Kule ni kule leo, lakini tuweke kwa ndeni nitakuwa naleta pole pole.
Hapana, hapana. Hata ukiandikwa hakuna chakula. Utakula chakula next Sunday ukileta pesa yote.
Hakuna chakula, pastor, na zimepikwa.
Hapana, chakula si yako, si ya watu wenye hawajatoa pesa yenye tulisema, sawa? Sasa Kinuthia, toka venye ulikuwa tu unatoka.
Sasa sitakula.
Utakula. Ngojea kidogo. We, Mr. Shege, niandikie huyu deni kwanza. Muandike deni ya 15, 60, 100 kutoa 15 ni pesa ngapi? Yaani hii kanisa yote hakuna mtu anajua hesabu mathematics.
200, 200.
100 kutoa 15 ni 200.
200, eh.
Haya, wewe uko na deni ya kanisa ya 200, sasa unaweza toka venye ulikuwa unatoka.
Lakini nitakula.
Hapana, leo wewe chakula yako tutapatia wenye wametoa pesa mingi, wewe tutaonana.
Sawa bwana pastor, hakuna chakula kwake tumcancel.
Huyo mkanso, huyo mtoe.
Okay, sawa bwana pastor.
Haya, kanisa tunashukuru sana. Hii si sawa tu.